Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo kwa utukufu wake na huruma yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, leo napata fursa nyingine ya kuja kukuelezea dawa bora kabisa inayoitwa Udu Shams, yani mwanga wa jua, ambayo kazi yake kubwa ni kwenda kuangaza na kufanya research ndani ya mwili wako kutokana na maradhi na mitihani ya aina mbalimbali inayosumbua katika afya na mwili wako. Kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, naamini sote tunaenda kufanikiwa. Dawa yetu hiyo ya Udu Shams ina mimea 9. Dawa hii ina mimea 9 ndani mwake, ambayo mimea hiyo imewekwa kwa kipimo maalum, kwa mchanganyo maalum, kwa namna ambavyo walivyoelekeza wataalamu wa tiba za mimea, lakini pia kwa mchanganyo maalum na maelekezo maalum yaliyoelekezwa na watafiti wa tiba za kisunna, kwa namna gani kwa mchanganyo utakavyoenda kufanyika na ili iende kuwa ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu, na wala isibakie kuwa ni kiungo au kiburudisho katika hali za namna hiyo. Sasa basi, ndani ya dawa yetu hii kunapatikana mimea ifuatayo. Kunapatikana mmea wa kamuno aswadi. Huu ni mmea wa kwanza ambao unapatikana ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua. Lakini ndani ya dawa yetu hii ya mwanga wa jua kunapatikana mmea unaitwa thumu. Lakini pia mmea wa tatu unaopatikana ndani ya dawa yetu hii ya mwanga wa jua au Udu Shams, tunasema kunapatikana mmea wa karkam. Ni mmea wa tatu huo. Ama mmea wa nne uliomo ndani ya mchanganyo ulioko humu ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shams, mwanga wa jua, tunasema kuna mmea unaitwa nainai au mnana katika hali za namna hiyo. Lakini pia mmea wa tano uliopo ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii inayoitwa mwanga wa jua au Udu Shams, kunapatikana mmea wa karnafali, upo ndani mwake. Lakini pia mmea wa sita unaopatikana katika dawa yetu hii ya Udu Shams, mwanga wa jua, ambao ni umeingia katika mchanganyo, nayo unaitwa mmea wa jarjir, wengine wanaita roketi katika hali za namna hiyo. Lakini pia mmea wa saba uliopo katika mchanganyo uliomo ndani ya dawa yetu hii inayoitwa mwanga wa jua Udu Shams, tunasema mmea wa saba ni mmea unaitwa zanjabila. Zanjabila. Lakini pia mmea wa nane unaopatikana ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii tunayoiita mwanga wa jua au Udu Shams, kuna mmea unaitwa Karfat, nao upo ndani yake. Ama mmea wa mwisho wa tisa kabisa unaofungia ambao uliopo katika mchanganyo wa dawa yetu hii ambao tunaita Udu Shams, mwanga wa jua, kuna mmea wa khardali. Hiyo ni mimea tisa ambayo inapatikana ndani ya dawa yetu hii ya package yetu hii ambayo imechanganywa kwa kipimo maalum ili kiende kuwa tiba na wala isibakie kuwa ni kiburudisho tu katika matumizi ya mlaji. Sasa ili iende kuwa tiba, lazima kuwe na vipimo maalum vya kitiba katika hali ya namna hiyo, ili iweze kumnufaisha mtu kulingana na maradhi yanayomsumbua. Hata hivyo, mmea hiyo iliyopo humu bado pia kuna maelekezo maalum yamewekwa katika package yetu hii kwa maradhi yote ambayo yatakayokuwa yameelezwa hapo.
Uende ukatumie kwa kiwango gani, kama ni kutwa mara mbili, kutwa mara tatu, au kutwa ni mara nne, au na ni kipimo gani ambacho unatakiwa ukitumie, kijiko kidogo cha sukari au kijiko kikubwa cha kulia chakula, au kwa namna gani nyingine. Yote kwa yote utakuja kuyapata katika maelekezo ya dawa yetu ya Udu Shams. Lakini kwa sasa nikuelezee faida ya mmea ambao unaopatikana ndani mwake, unaitwa mmea wa thumu. Mmea unaitwa thumu ambao unaenda kukamilisha idadi ya mimea 9 inayopatikana ndani mwake kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi. Jitahidi popote pale ulipo, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo Udu Shams, naambie naitaka hiyo mwanga wa jua. Basi popote pale ulipo naweza kukufikishia. Kama upo hapa mkoani tutakufikishia, tutajua kwa namna gani ulipo na jiografia mazingira unapoishi, namna gani tukufikishie. Na kama upo nchini Tanzania mkoa wowote ule, basi tunaweza kukusafirishia na inaweza ikafika huko ulipo. Na hata kama uko bara la Amerika, Asia, sijui Europa, sijui wapi, popote pale ulipo, alimradi dunia kwa sasa imekuwa kama kijiji, basi inaweza ikafika kwa idhini yake na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Nisikilize, naelezea mmea unaitwa thumu ambao unapatikana ndani ya mimea aina hiyo niliyokueleza, ambao nao upo katika mchanganyo ndani ya dawa yetu hii. Kwanza kabisa ikhwani, ndugu zangu, tunasema kwanza faida na matumizi ya thumu haziishi kuelezeka, na ndio maana utakuta hiyo thumu hakikosekani kwenye mapishi katika sehemu nyingi sana ulimwenguni. Hivyo twende pamoja basi tuweze kuona faida za mmea wa thumu, namna gani unaweza ukaondosha maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Tunasema dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kwenda kuondosha mafuta katika damu ya mwanadamu, maadamu ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii kuna mmea unaoitwa thumu katika hali za namna hiyo. Kumbuka, mafuta yanayogandamana yaliyosheheni katika mishipa ya damu, au mafuta yaliyogandamana katika kuta za mishipa ya damu, au mafuta yaliyoambatana sambamba na damu ni hatari katika afya yako. Inakuwaje? Iko hivi. Matumizi ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, maadamu ndani yake kuna mmea unaitwa thumu, basi tunasema matumizi yake ya dawa hii ambayo thumu imewekwa kwa kipimo na kupimwa kwa kipimo maalum, tena vipimo vya kitiba, na thumu hiyo ikachanganywa ndani ya mimea 9 ambayo yote iko humu. Basi thumu inaweza kuondosha koresto iliyozidi katika damu kwa kuweka mlingano sawa wa koresto iliyokuwa nzuri katika damu ya mwanadamu ambayo inaitwa kitaalamu HDL. Lakini pia inakwenda kuondosha koresto iliyokuwa mbaya ndani ya damu ya mwanadamu, kitaalamu inaitwa LDL, katika hali za namna hiyo. Pamoja na hayo, ifahamike kuwa utumiaji wa dawa yetu ya Udu Shamsi hii hapa au mwanga wa jua, sawa, kama itatumika vizuri, basi itaenda kuondosha tatizo la presha, maadamu ndani yake kuna mmea unaitwa thumu ambayo inawekwa kwa kipimo kinachotakiwa cha kitiba. Hivyo basi itaweza kuzuia maradhi ya moyo na kupooza kwa moyo, inaitwa sakatatu alqalbi, kupooza kwa moyo kutaweza kwenda kuondoka, au yale mambo ya moyo mpana, sijui nini, pressure na mambo mengine yataenda kuishia hapo kwa uweza wake muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo wale ambao mnasumbuliwa na mambo ya moyo, basi dawa hii hapa na kufikishia leo hii itaweza kufaa kwa uweza wake muumba wa mbingu na ardhi. Ama faida ya tatu ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, basi itaweza kulinda na kutibia saratani katika mwili wako na afya yako. Kwa nini dawa yetu hii ya Udu Shamsi inaweza kwenda kutibia saratani katika mwili wako? Tunasema Udu Shamsi inaweza kutibia saratani kwa kuwa ndani ya Udu Shamsi kunapatikana unga wa thumu ambayo iliyopimwa kwa kipimo cha kitiba, ambayo thumu Ina antibiotiki maalum ya kuweza kwenda kupambana na hiyo kitu kwa saratani, sambamba na madini mengine yaliyomo ndani ya thumu, hivyo kuifanya huu mmea wa thumu kuwa na uwezo wa kuongeza nguvu ya ulinzi wa mwili, na si hivyo tu, bali kupunguza chembechembe hatari za saratani ndani ya mwili wa mwanadamu, saratani ya utumbo mkubwa na saratani ya utumbo mdogo na saratani ya kongosho katika hali hizo. Ndio maana tunasema ya kwamba maadamu mmea huu wa thumu unapatikana katika mchanganyo wa ndani ya mimea 9 ambao unaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua, basi unaweza kutibia na kuzuia kuzaliana kwa chembechembe za saratani kwa watu waliokwisha patwa na ugonjwa huo wa saratani, kama saratani ya maziwa, saratani ya tezi dume na saratani ya koo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutaenda kuliondosha hilo. Ama faida ya tatu ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kwenda kukimbiza sukari ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasumbuliwa na sukari, isikilize hii baba yangu, ni sukari ya kushuka, ni sukari ya kupanda, unaenda kuiondosha kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi. Niambie tu, nipe tu oda yako Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka mwanga wa jua, naitaka Udu Shamsi, nitakufikishia popote pale ulipo. Tunasema dawa yetu hii ya Udu Shamsi inaweza na kutibia sukari kwa kuwa ndani yake kuna mchanganyo wa mimea 9, mojawapo ni hii mmea wa thumu. Kwa kuwa mmea wa thumu uliopimwa vizuri na kuchanganywa uliopimwa vizuri ndani ya mchanganyo huo wa mimea minginewe unaweza kufanya kurudisha hali nzuri ya mgonjwa kwa wenye tatizo la sukari ya kupanda, kwa wale wenye tatizo la sukari ya kushuka. Kwa mfano, watu wenye maradhi ya figo inaenda kuwaondoshea dawa yetu hii ya Udu Shamsi, au mfumo wa mishipa midogo midogo ambayo inaleta shida pia inaweza kwenda kuondosha. Na watu wenye shida ya lenzi ya macho, watu wenye shida ya lenzi ya macho ambao hata macho yao yanaanza kuona ukungu ukungu, hayaoni mwanga uliokuwa mzuri, basi tumia dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, itaenda kukutibia. Kwa namna gani na kwa matumizi gani? Wewe tu niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka Udu Shamsi, mwanga wa jua, basi nitakufikishia huko ulipo kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi kuifanya dawa yetu hii ya Udu Shamsi yenye mmea wa thumu ndani yake kupunguza sukari ndani ya mwili wa mwanadamu na kuondosha koresto ndani ya mwili wa mwanadamu na mishipa ya damu ya mwanadamu. Kwa matumizi ya dawa yetu ya Udu Shamsi itaweza kumtibia mtu wa sukari na akapona kabisa kabisa na akasahau maishani mwake ya kwamba alikuwa anasumbuliwa na sukari. Wallahi tallahi, amini hilo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dawa zipo, wala msihadaike, dawa zipo. Hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema likulli dai dawau fa idha usiba dau dawa baria biidhnillah, kwamba kila ugonjwa unao dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake wallahi unapona kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Nakwambia amini hilo, sukari inaenda kuisha. Lakini pia faida ya nne ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kwenda kutibia upungufu wa nguvu za kijinsia, nguvu za kiume au nguvu za kike katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu dawa yetu hii ya Udu Shamsi ina vitu ambavyo vinavyoweza kuifanya kazi hiyo. Isikilize hii. Tunasema dawa yetu hii ya Udu Shamsi ina uwezo wa kutibia tatizo la nguvu za kijinsia au nguvu za kiume kwa kuwa ndani ya mchanganyo wa Udu Shamsi kunapatikana unga wa thumu ambayo iliyowekwa kwa kipimo maalum kwa mmea huu wa thumu. Ndani yake kuna asilina ambayo imetambulika kuwa ina uwezo wa kuzungusha damu katika viungo vya kijinsia na kufanya kiungo hicho kiendelee kuwa imara, kwa sababu nacho kinahitaji uwepo wa damu au upatikanaji wa damu ili kiendelee kutenda kazi yake.
Kwa hiyo matumizi ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, yatakupasa utumie ndani ya mwezi mmoja, wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kijinsia au nguvu za kiume, ili kukijenga vyema au kujenga vyema kiungo chako na kuondokana na udhaifu wa nguvu za kiume au nguvu za kijinsia. Kwa mtu wa tatizo hili la nguvu za kiume atatakiwa aitumie Udu Shamsi hii dawa yetu kijiko kimoja kwenye glasi moja ya maziwa kutwa mara tatu. Utaenda kuona matatizo yote hayo yanakuondoka na unarudia kuwa mlingoti chuma, bendera chuma, na kamba yake inakuwa chuma kweli kweli, kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama faida ya tano ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, basi itaenda kutibia ngozi na nywele zako zitakaa vizuri, kwa wale wenye kupenda urembo na hasa wakina mama katika hali ya namna hiyo. Tunasema Udu Shamsi ina uwezo wa kutibia maradhi ya ngozi maadamu ndani yake kuna mchanganyo tiba au kuna mchanganyo tiba, kunapatikana mmea wa thumu. Kitaalamu imegundulika kuwa mmea huu wa thumu unaweza kufanya uzuri wa uoteshaji wa nywele na kuondosha tatizo la kutoota kwa nywele. Ni kwa kuwa mmea wa thumu imekusanya virutubisho vingi sana ndani yake ambavyo ni muhimu sana kwa nywele za mwanadamu. Madini ya kibiriti ambayo yamo ndani ya mmea huu wa thumu yanaifanya dawa yetu ya Udu Shamsi kwenda kujenga protini mbalimbali kama protini ya kama vile protini ya keratin ambayo huenda kufanya kazi ya uzalishaji na ukuzaji wa nywele za mwanadamu. Hata hivyo, madini ya kibiriti ambayo yamo ndani ya dawa yetu ya Udu Shamsi, maadamu kuna mmea wa thumu basi kuna uwezekano mkubwa wa kutibia ngozi na maradhi ya ngozi kwa ujumla wake. Sasa unaanzaje kukosa? Wale wenye mambaranga mbaranga, wale wenye machunusi chunusi, wale wenye sijui miwasho miwasho na washowashwa, wale wenye nini fangasi, basi kumbe Udu Shamsi inafanya kazi vizuri. Wale wenye nywele za kukatika katika, wale anapiga mashampo sijui vitu gani, utajiumiza bure mpaka ngozi yako ya kichwa inaweza ikababuka. Kumbe ungepata dawa hii ingeweza kukusaidia kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tunaendelea katika nukta hiyo hiyo ambayo tunasema bila kusahau ya kwamba mazuri yaliyomo ndani ya dawa yetu ya Udu Shamsi, maadamu ndani yake kuna mmea wa thumu tunasema tafiti zimeonyesha kuwa ndani ya mmea wa thumu kuna madini ya selenium. Madini haya ya selenium yaliyomo ndani ya mmea wa thumu pamoja na vitamini H yana uwezo wa kurejesha afya ya ngozi na afya ya nywele zikabakia kuwa nzuri. Kwa hivyo selenium na vitamin H vitaenda kuamsha utendaji ulio mzuri wa mwili wako kwa kuangamiza maradhi nyemelezi ya ngozi na maradhi nyemelezi ya nywele zako ambayo huharibu kinga ya ngozi na kinga ya nywele zako. Lakini pia ndugu zanguni, ifahamike kwamba ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, ndani mwake maadamu ndani yake kuna mmea wa thumu, sawa? Basi watafiti nao na wataalamu wanathibitisha ya kwamba ndani ya mmea huo wa thumu kuna vitamin G ambayo imekubalika kuwa ni vitamin muhimu sana kwa kukuza nywele na kulinda ngozi ya mwanadamu. Kwa kuwa vitamin G inaweza kuzilinda ngozi na nywele ya mwanadamu na kusaidia uzalishaji mzuri wa homoni ya collagen, kitendo ambacho kitaenda kuiteketeza vitamin B6 ambayo inapokutana inapokuwa kwa wingi ndani ya mwili wa mwanadamu inasababisha kupukutika kwa nywele zikapukutika na ngozi kukakamaa katika hali za namna hiyo. Pia Kwa kumalizia niseme madini yaliyomo ndani ya dawa yetu ya Udu Shamsi, madini yaliyomo ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shams, yani mwanga wa jua, maadamu ndani yake kuna mmea unaoitwa thumu, basi tunasema kuwa tafiti zimekubali kuwa ndani yake yaliyomo yanaweza kuotesha nywele na kuwa na afya ya ngozi na afya ya nywele. Madini hayo ni calcium imo ndani ya dawa yetu hii, shaba, madini ya shaba yapo ndani ya dawa yetu hii, madini chuma yapo ndani ya dawa yetu hii, madini ya manganese yapo ndani ya dawa yetu hii. Kwa ujumla yanaweza kuzijenga chembe chembe hai za nywele na chembe chembe hai za ngozi, na hatimaye ngozi yako kuwa ni salama na yenye kuwa na amani kwa uhuruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, dawa yetu hii inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Nitakufikishia popote pale ulipo, maadamu wewe utaweza kunijulisha wapi ulipo, basi dunia imekuwa kama kijiji. Ndugu zangu, nayaleta haya kwa mapenzi tu makubwa ya kuweza kutoa kile nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kifuani kwangu, na mimi nakufikishia wewe ili uweze kupata huduma. Basi huduma sasa ipo kwa yote niliyozungumza, na taratibu za matumizi tutakuja kuelezana kwa idhini yake Azza wa Jalla. Inshallah nikutakie siku njema, niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.